Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na kuemeka safi kabisa. Na leo nimefika mtaa ambao anapatikana moja kati ya mfuasi kupitia ile lebo ya Konde Gang, moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia ndani ya Tanzania, lakini pia inavuka boda kwa sababu mziki wa Konde Gang unasikilizwa duniani kote. Nipo na ABI Kubanga, so kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza, lakini ni kuhusiana na jamaa sasa hivi ni barozi kupitia Bukua Milioni, Bukua Milioni, si ndio?
Kwa milioni ya.
Bukua Milioni. Bana, kwa watu ambao wangependa kufahamu huu balozi ulikuwa vipi mpaka Harmonize akaamua kukuamini na kukupa hii brand utembee nayo, ilikuwa vipi hapo?
Ni vile ambavyo nampambania tu, hamna kingine. Si anaona jinsi ambavyo nafanya movement kuhusiana na masuala ya Konde Gang, umeshanielewa. Napambana na msupport, umeshanielewa. Kwa mwisho wa siku mwenyewe ameona kabisa huyu jamaa ana deserve sasa hivi na mimi nimpe ubalozi.
Bana, hizi kampuni zipo nyingi sana ambazo wasanii wanakuja kuzisimamia. Utofauti wa hii Bukua Milioni na hizi kampuni nyingine nyingine upo wapi huo?
Tofauti ya Bukua Milioni na kampuni zingine, Bukua Milioni kwanza wana zawadi nyingi za kutosha, lakini pia zawadi huwa wanatoa mara kwa mara, tofauti na makampuni mengine baada ya wiki, baada ya mwezi ndio wanakuja wanaachia zawadi. Hapana, Bukua Milioni hawako hivyo. Baada ya masaa kadhaa tutashangaa bana kuna pikipiki zinatoka, baada ya masaa kadhaa tutashangaa bana kuna mtu kapata mamilioni huko, baada ya masaa kadhaa guta, sio nini hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tofauti ni hiyo kwamba Bukua Milioni kuna zawadi nyingi sana, lakini ukiachana na hilo pia kuna namna ambavyo sisi kama mabalozi tulikuwa tunatembea mtaani tunaelekeza watu namna ya kucheza na nini, lakini pia unapokuwa unamuelekeza mtu kuna muda unakuta kwenye simu yake ana hela, umeshanielewa? Na ili umuelekeze mtu aelewe ni lazima awe na hela kwenye simu. Kwa hiyo sometimes huwa tunamnushia muamala afu tunamuelekeza namna ya kucheza, umeshanielewa? Kwa hiyo ndio tofauti ambayo naiona kwenye Bukua Milioni na makampuni mengine ya.
Ukiwa kama ni mmoja wa brand ambaye unaitangaza hii kampuni, ni mapokezi gani ambayo mpaka sasa unayaona kutoka kwa Watanzania?
Mapokezi ni makubwa sana. Mapokezi ni makubwa kwa sababu sasa hivi nikiwa natembea hivi mtaani, hawaniulizi tena habari za Konde Boy, sijui kafanya nini, kafanya nini, hakuna hicho kitu. Mtu kukutana naye tu mtaani utasikia, hivi mwanangu ile kampuni yenu Bukua Milioni mnachezaje ile? Umeshanielewa? Yaani kila anayekutana naye ni lazima aniulize hilo swali. Hivi mnachezaje ile? Bana ile unacheza 1 2 3, namuelekeza namna ya kucheza hivyo. Kwa hiyo mkuja kugundua kwamba watu wengi kumbe wameipokea, watu wengi wameshajua kwamba kuna kitu kinaitwa Bukua Milioni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo in short kwamba watu wameipokea vizuri. Yeah.
Okay, safi mwanangu, kupitia upande ambao mnaendelea kupresent kwa Tanzania. Sasa tukitoka huku kwenye Bukua Milioni tunaingia katika mziki kwa ujumla. Sasa hivi mwanangu, mziki ni kama vile umeitika kwa sababu tunaona wapopo sasa hivi wakiwa wanacheza challenge kupitia ngoma zetu. Harmonize juzi ametu announce na ngoma mpya ya Sherehe, moja kati ya ngoma ambayo mapokezi yake ni mazuri kupitia mitandao ya kijamii, nimeona watu wakipokea vizuri. Lakini kuna zile comment ambazo watu wanasema kwamba Harmonize bwana, tulitarajia sasa hivi ungekuja na ngoma ambayo ingekuja kubato na Komasava kwa kimataifa, lakini umetuleta upande huu wa kibongobongo kwa sababu mashairi ambayo umepita, aina ya lugha ambayo umetumia ni kwa Tanzania. Hizi comment kama hizi hapa ukikutana nazo, ukiwa kama ni moja ya mtu wa karibu wa Harmonize, unakuwa na majibu gani?
Kwanza huwezi kumzuia mtu namna ya kucomment. Kila mtu ana mawazo yake, umeshanielewa. Na ngoma international, mimi sidhani kama wewe ndio msanii unaamua kuilazimisha ngoma iwe international. Ngoma international mimi najua inatokea tu automatically. Yaani wewe ulivyoimba, ulivyoiandika na nini, mwisho wa siku inakuja inakuwa kubwa, inakuwa international song. Umeshanielewa? Lakini ngoma ya kupania kabisa kwamba ngoma nataka iende international, mara chache sana kaka kwenda. Umeshanielewa? Ya, kwa sababu watu ukiangalia makomasa hayo manini wanasema ma international, lakini mimi kama mdau wa muziki naona bado haijafika ile sehemu ambayo mimi naitaka. Umeshanielewa? Sawa, tunalazimishwa tuone kama ngoma kubwa na ngoma imesogea, lakini bado haijafika kwenye zile level ambazo mimi nazitaka. Na ikifika tu kila mtu ata appreciate, atasema bana kweli ngoma imeenda. Umeshanielewa? Ukiangalia pia Harmonize mwaka huu ameamua kujikita sana nyumbani, na amejikita nyumbani, na kwa kawaida mtu ukiwa nyumbani huwa anafanya vitu vya msingi kama hivyo tunavyozungumza kwamba katoa album ya mama, lakini pia tunaona ndugu yake sasa hivi ndo ana trend, yuko namba 1. Umeshanielewa?
Ndugu yangu wewe bana, shakula vitu vyake, tumsamehe tu. Umeshanielewa bana. Ndugu yake Ibra yuko namba 1 sasa hivi anafanya vizuri, lakini pia Bukua Milioni anafanya vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuonesha watu kwamba sasa hivi nipo, umeshanielewa. Sio lazima uforce ufanye nyimbo za international. Unaweza kuwa unafanya ngoma tu ambazo unaamini Watanzania wataipokea kama walivyopokea Bukua Milioni, umeshanielewa. Ya, kwa hiyo international mara nyingi huwa haipangwi.
Kwa itoshe kusema kwamba Komasava kimataifa bado sana, ni sisi tu tuna ifanye ionekane imepenya kimataifa.
Ya, bado sana. Kweli kabisa, siongee kinafiki bro. Siongee kinafiki. Bado sana ile ngoma. Ngoma ikienda international utaona tu, wewe unaona kama ile ya bam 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 nini sio dogo South Africa ambao wanacheza kina Chris kina nane. Ngoma ikiwa imeenda
Lakini hii nao Chris alicheza challenge yake kupitia TikTok.
lakini sasa mimi ndo maana nakwambia watu hawajuagi sana mziki. Sisi tunafuatilia mziki, tunafuatilia vitu vingi. Ukiangalia challenge ya Chris Brown bro, ukiangalia tunaona kabisa imeeditiwa, imepangwa. Sio for real, sio for real.
Kwa ile pale ni edit.
Unajua kuna kitu ambacho mtu anakifanya kutoka moyoni ile. Unajua kabisa kwamba kitu kimetoka moyoni, amekutana nacho, nyimbo inapiga, ameipenda, ameamua kudance na vitu kama hivyo. Labda ingekuwa sitting room, lakini unaona kabisa ile imeeditiwa, wameshake, wameona, wameitengeneza, mtu anatoka juu anako. Yaani ni kitu ambacho kimepangwa kwamba bana mimi nataka ucheze, na maana mtu amelipia. Unaona kabisa kwamba mtu amelipia.
Kwa hiyo ina maana nataka kuniambia ile pale Chris Brown hajashiriki, yani ni kama vile watu wametengeneza tengeneza hii editing na kuweka ngoma yake ama
Hapana, Chris Brown yupo kweli, yule kweli ni Chris Brown. Nachokimaanisha mimi kwamba Chris Brown amelipwa, hajafanya for fun. Umeshanielewa? Sasa kama umelipwa bado ngoma haijaenda. Natakiwa mtu aipende mwenyewe, yani kwamba ameipenda tu ya automatically. Umeshanielewa? Lakini ile ukiangalia namna ilivyochezwa, namna ilivyo nani, unaona kabisa kwamba ngoma amelipwa.
kwa
Mtu ambaye hajalipwa, kuna mwingine anamuita Swahili, sio wa Swahili. Umeona ile challenge yake? Unaiona kabisa hii ni original challenge. OG, yani kwamba mtu kweli amependa kile kitu. Umeshanielewa? Lakini ukiangalia Chris Brown unaona kabisa hii amelipwa.
lakini kuna kipindi walikuwa wanasema kwamba Diamond ana pesa kama vile ambavyo anajinasibu kupitia mitandao ya kijamii. Kumlipa Chris Brown anaweza akafikia hizi stage kweli za kumlipa Chris Brown?
No, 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 kumlipa Chris Brown kupiga naye picha ni dola 1500, sio dola 2000, kitu kama hicho. Umeshanielewa? Kufanya challenge ya ngoma yako kama vile haizidi dola 10,000. Ni hela ambayo Sadala anaweza kulipa. Umeshanielewa? Ni hela ambayo anaweza kulipa. Yaani si unasema ana hela, sio kumfananisha na mimi, a. Ana hela ukimfananisha na wasanii wenye hela au na watu wenye hela, ana hela. Umeshanielewa? Hapa hapa Afrika, tena East Africa hii kuna wasanii hawawezi kwa hela. Tofauti na ambavyo wana promote kwamba ana hela nyingi labda sio nini nini. Hapana. Kwa hiyo hela ya kulipia ile kitu sio kumlipa Chris Brown, kulipia kile kitu alichokifanya Chris Brown anayo. Hata mimi nikisema nijikaze leo nataka kupiga picha na Chris Brown, kwa dola 1000 itanishinda?
Kwa na huu mwendelezo wa Paul Pogba aliyekuwa mchezaji wa Manchester United ni pesa tu zinahusika pale.
Kwa sasa Pogba inaweza kawa ni pesa pia, lakini Pogba ni msanii, ni mtu ambaye sasa hivi kiukweli brand yake imeshuka. Alafu ni msanii ambaye anapenda sana, ni mchezaji ambaye anapenda sana nyimbo za Kiafrika. Tunaona hata kipindi kile Ufaransa wamechukua kombe, anasikiza nyimbo za kina Wakongo sana, anasikiza nyimbo za wasanii wa Ghana sana. Of course hata nyimbo za Watanzania na mimi nitakuwa nazisikiliza. Kwa hiyo sio issue kubwa sana kwa P Mobile. Mimi naona kwa mtu kama angekuwa amecheza Cristiano Ronaldo hivi au mtu ambaye hana mazingira yoyote na huko, tungestuka kidogo. Kwa mtu yoyote ambaye hana mazingira na huko Afrika, afu unamwona anacheza nyimbo ya kutoka Afrika, tunaona bwana hii ni noma mzee. Lakini sasa kama Pogba anacheza sana nyimbo za kina Nozibia, kina wasanii kibao, akina Sarkodie, wasanii wa Ghana huko, wasanii wa Angola wapi, anacheza sana nyimbo zao. Kwa hiyo Pogba anapenda muziki, anafuatilia muziki wa Afrika, yeah.
Okay, bana bro, Konde Gang pale tulikuwa na msanii kama Kill, tulikuwa na msanii kama Chidi, hawa ni kati ya wasanii ambao walipita Konde Gang lakini walikuja kujitoa kupitia lebo ile pale. Wengi walitamani kufahamu kwa upande wao ni yapi ambayo yaliwakuta mpaka akajitoa. Ulimuona Chidi alifanya moja ya interview na kuzungumzia mambo ambayo aliyapitia pale Konde Gang. So kile ambacho alitaraji kukikuta alikikosa. Ile interview ya Chidi wakati unakutana nayo ulikuwa na mtazamo upi?
Ni mtazamo wa kawaida tu kwa sababu asi maslahi yake yeye, umeshaelewa, mpaka mtu anaamua kutoka manake ameona maslahi madogo. Lakini sio mara ya kwanza kutoka Konde Gang, alikuwa King Music pia, katoka King Music kaja Konde Gang, katoka Konde Gang, tutegemea labda ataenda kwenye lebo nyingine au ataanzisha lebo yake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Ya, mtu ukiwa unafanya kazi sehemu ukiona maslahi madogo utaomba kuongezea mshahara, au ukishindikana kuongezewa mshahara basi utaomba design ili ukafanye kazi zingine. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo mimi Chidi siwezi kumlaumu wala Konde Gang siwezi kuwalaumu kwa Sababu zile ni biashara, umeshanielewa? Ya, na biashara ambayo kila mtu anategemea apate mafanikio kupitia hiyo biashara, kila mtu apate faida kupitia hiyo biashara. Kama mmoja anaona apate faida, sawa, anaweza kutafuta namna ya kupata faida kwenye shughuli zingine.
Okay, sasa tukiwa tunaenda kumalizia hapa, kulikuwa kuna kutokuelewana kati ya Harmonize na Rayvanny, lakini sasa hivi mambo safi kabisa kwa sababu Sensema moja kati ya ngoma kali kabisa ikiwakutanisha wawili hawa hapa since way back, wakati wamekutana kupitia ngoma Moko. Sensema inatoka, wakati ile teaser inatoka pale, ulitaraji kitu gani hapa kutoka kwa wawili hawa hapa?
Kwanza mimi najua wale ni washikaji siku nyingi, ni washikaji ambao wanapendana sana. Basi tu yalikuwa maneno maneno tu ya watu kutaka kuwatengenezea mazingira kuwagombanisha. Of course kwamba watu wengi wanamuogopa Konde, kwa hiyo walijua Konde akipatana na Rayvanny mwisho wa siku nguvu yao itakuwa kubwa sana, hakuna mtu anaweza kuisimamisha hiyo nguvu, umeshanielewa? Kwa hiyo kitu ilikuwa wanakiogopa sana, lakini sio kusema labda wale wana matatizo, wala wana matatizo, ila ilikuwa wanachonganishwa. Yani kuna mtu anaona hapana, wewe mbona jamaa kama anatoka na niaje yako hivi bana, mbona 1 2 3 bana, bana fanya mpango basi, uchukue simu ya mtu wako uangalie kama kuna movement zozote, kuna picha, kuna nini na nini, tulikishe tu kama vipi, si unajua katika mazingira ya kumharibia jamaa. Jamaa naye akaja upepo akaona baridi. Wakaenda wakatafuta mapicha kwenye simu ya mwanamke na nini na nini, wakaona ngoja tuziachie. Jamaa kule kamaindi, basi ndio ugomvi ukawa mkubwa, mara mahakamani, mara wapi mara wapi, lakini kiukweli kabisa kutoka kwenye mioyo yao wale washikaji wanapendana sana.
Kwa chanzo kumbe kilikuwa ni Paula kuwagombanisha wawili hawa hapa kwa mujibu wa maelezo yako.
Mimi sisemi chanzo, sijamtaja mtu, lakini mimi najua iko ndo chanzo. Hamna kitu kingine ambacho kiliwafanya wale wagombane zaidi ya hicho kitu. Wale washikaji wanapendana toka hapo kule. Ujue kupendana watu sio lazima wafanye kazi nyingi. Wanaweza kama mjafanya kazi zozote kama ilivyokuwa Maua Sama na Nandy, ni washikaji kitambo tunajua, lakini wamekuja kuachia ngoma juzi. Umeona ngoma pamoja wamekuja kuachia juzi. Kwa hiyo ndo kama wale ni washikaji ambao wanapendana sana. Kila kwamba kila mtu alikuwa anaangalia biashara yake na nini na nini, kila mtu alikuwa busy kwenye mambo yake. Sasa hivi ndio ameamua bana tufanye ngoma. Ukiacha na ile Mbala na ambayo alifanya mara ya kwanza.
Bana, juzi Alikiba juzi kati hapa aliingia live na moja ya live nilifuatilia ile pale na nilicomment pale kutaka kujua kwa Alikiba kwa sababu alikuwa akijibu comment kutoka kwa mashabiki. Nilimuuliza, bro, vipi kufanya collaboration na Harmonize? Alinijibu inawezekana ikatokea, lakini wewe alivyojibu, ijapo alikubali alisema inaweza ikatokea tu ya Mungu mwengi. Kwa mujibu wa Alikiba na Harmonize. Unaona kuna collab inaweza ikatokea hapa kati ya wawili hawa hapa kwa kuwatazama ukaribu wao, ushikaji na vitu vingine kama hivyo.
Mimi najua Konde anaga shida. Na Konde ni mtu ambaye ana support sana ma legend, tunaona ameshafanya kazi na kina Kiuchila, nani akishafanya kazi na kina Duri, ashafanya kazi na wasanii wengi sana wa zamani wa Kongwe, umeshanielewa. Ana appreciate kila mtu kitu ambacho anakifanya, umenielewa. Ya, kwa hiyo mimi najua Harmonize hana shida. Ya, na tunaona mara kibao akionana na Alikiba, Harmonize ndio huwa anamfuata Alikiba, anaenda ku appreciate kama bro na nini, umeshanielewa. Ya, kwa hiyo mimi najua Harmonize ana appreciate ma legend, anaheshimu ma legend, uwe na hela usiwe na hela, ndio maana hata kina Bambo unakuta anaweza kubondi nao, anafanya kitu kikubwa na nini, mambo yanaenda, umeshanielewa. Kwa hiyo swala mimi naona kabisa kwenye swala la collab, labda kwa King mwenyewe, lakini kwa Konde hana shida.
No doubt.
No doubt.
Bana, tumalize hapo. Ngoma tatu nitajia ambazo unaona kabisa hizi ndo zina deserve kuwa international song kutoka Tanzania. Ni ngoma gani mpaka zitimie tatu
Ambazo zina deserve kuwa international song kutoka Tanzania kwa sasa hivi?
ambazo unaona kabisa zilisumbua huko kimataifa, ukiachilia mbali na hizi ambazo zinazungumzwa?
Yani zilizosumbua ambazo tayari zishaenda.
Zishaenda na unaona kabisa impact yake kimataifa zilikuwa kubwa.
Ni Single Again.
Namba 1,
Tetema.
namba 2.
Sasa kwenye namba 3 hapo, kiukweli kabisa Tanzania mpaka sasa hivi ngoma kubwa ambazo tumewahi kuzitoa zikaenda, mimi naona ni hizo mbili, Single Again na Tetema. Ila kwa kumalizia tu ngoma nyingine ambayo nilikuwa naiona itafika mbali sana alafu haijafika ni Hakuna Matata.
Hakuna Matata ya Marioo. Bana, niseme tu asante sana ndugu yangu.
Haina noma mwanangu, one love, karibuni sana. Karibuni sana wanangu.
Gangana Infoz Channel. Subscribe.